Katika mujtama, mama ambao kwamba wanakulia sasa wanawadhulumu watoto wao, hawawanyonyeshi watoto wao kwa kiasi kinachotakikanwa, na wenye kusimamia haya ni baba. Wewe baba ambaye kwamba una mke ambaye kwamba ana mtoto, hakikisha mke wako anawanyonyesha watoto, kwa sababu yale maziwa ndiyo chakula cha yule mtoto. Hao hao madaktari wanatuambia katika yale maziwa kuna maji, katika yale maziwa kuna chakula, katika yale maziwa kuna protein, katika yale maziwa kuna vitamin. Kila aina ya chakula anachohitaji mtoto atapata katika maziwa ya mama. Leo kuna baadhi ya mama wanakula dawa ili kufunga yale maziwa yao, wanasahau ya kwamba siku za usoni wao ndo watapata breast cancer, itakuwa ni sababu ya kukatwa maziwa yao. Lakini kwa sababu ya utendakazi wa Mwenyezi Mungu anatufundisha mimi na wewe vipi tutamsimamia mama kumnyonyesha mtoto. Yule mtoto pindi atakapokunywa maziwa ya mama hatopata maradhi ya sukari, digestive system yake itakuwa sawa, na maradhi mawili ambayo kwamba ndiyo sababu kubwa ya watoto wachanga kufa ni maradhi ya kuhara na maradhi ya kifua, respiratory diseases. Haya ndiyo maradhi mawili yenye kuwaua watoto. Ikiwa hutomnyonyesha mtoto wako, kuna possibility kubwa atakufa kupitia haya maradhi mawili. Kwa hivyo katika haki za mama juu ya mtoto wake ni kumnyonyesha, ili yule mtoto ainuke katika siha ya sawa, ili yule mtoto ainuke katika afya ya sawa.